Bwana, mambo vipi?
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu dadangu. Unaendeleaje?
Salama kabisa za masiku.
Kwema kabisa, tunapambana.
Umeionaje leo hii Simba ikipata ushindi mbele ya Al Ahli Tripoli ambayo ilikuwa pia ni mechi muhimu zaidi?
Mechi ilikuwa tough kwa sababu timu ya Simba ndo kwanza inajijenga, lakini kama tulivyosema bwana, kwa Mkapa atokagi mtu. Kwa washabiki wa Simba wame create atmosphere ambayo timu ya Simba imeweza kupata nguvu kuanzia dakika ya kwanza mpaka tangia walipofungwa lile goli na mpaka waliposawazisha, na unaona kabisa energy ya timu ilirudi mpaka kuongoza goli lingine. Leo Simba alitakiwa ashinde hata goli 5 kama wangeamua kushinda, lakini alhamdulillah, hatua nyingine Simba watajiimarisha zaidi na wataenda kupambana kwa kweli.
Hebu niambie, baada ya Mabululu kufunga lile goli la kwanza, uwanja ulikuwa umenyamaza, ulikuwa una hali gani pale?
Mimi nilikuwa najua kwamba Simba watashinda. Yaani nilivyoona lile goli, kwa sababu nilivyoona setup yao tangia wingbacks za Shomari Kapombe, lakini pia Shabalala walivyokuwa isolated, nilijua kabisa bwana walivyojiset wale Al Ahli Tripoli ni swala la muda. Na ilitakiwa hayo magoli mengi sana kama uliona. Uliona Ateba alikuwa anaacha mwenyewe na Ateba alikuwa anapata nafasi, na kama center attacking midfielder wa angekuwa leo kwenye form, huenda Ateba angeweza kuondoka hata na hat-trick moja.
Leo hii wana Simba wamejipendeza na jezi za Simba, jezi ambazo wewe mwenyewe kuna akili yako iko pale.
Naam, naam.
Unajisikiaje kuona jezi hii ikiwa imefika kimataifa na inaelekea hatua ya makundi?
Najisikia furaha, lakini pia tunazidi kuona kwamba tunathaminiwa na kazi imepokelewa kwa uzuri na hata mauzo yatazidi kuwa makubwa baada ya ushindi huu mkubwa. Ndio.
Nani man of the match kwa siku hii ya leo? Ukitazama unaona huyu leo amefanya kazi.
Mimi bwana, man of the match kuanzia na dakika ya kwanza alikuwa Hamza. Lakini Hamza alipotoka kwa kweli Ateba, kwa sababu Ateba jinsi ambavyo alivyokuwa na possess ile mpira na alikuwa muda mrefu yuko na mabeki wanne, lakini bado alikuwa anaweza kutuliza, akalink up na wingers, akalink up na midfielders. Kwa hiyo nitampa Ateba kwa kuwa amemaliza dakika 90. Lakini kama Hamza angemaliza dakika 90, kwangu mimi Hamza ni man of the match.
Tanzania huyu leo amekukosha kweli kweli.
Sana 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 sana, composure yake, hata anacheza kama ataki yani, lakini anatimiza majukumu yake ya beki.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru dada yangu. Asante dada.